Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
Tukio kubwa ikiwa ni kuangamizwa kwa Firaun. Hilo ndio litakuwa kiini cha hutuba yetu ya leo, lakini pia ikaswadifu kutukia kwa tukio pia katika mwezi huu wa Muharram, nalo sio tukio lingine la kuuawa kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wake mpendwa Alimamu Hussein bin Ali radhiallahu anhu katika ardhi ya Karbala, ambaye aliuawa kidhulma. Nao ni tukio ambalo limetokea katika tarehe ya 10 ya mwezi wa Muharram. Leo tutagusia tukio moja tu lililotokea katika mwezi wa Muharram, nalo sio tukio lingine la kuangamizwa Firaun. Mwenyezi Mungu anatukumbusha, anasema wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha. Allah baada ya kumwangamiza Firaun, wa awrathna alqauma alladhina kanu, Allah akawarithisha watu ambao yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha. Neno la Mola wako, anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wa khitabu rasul khitabu li ummatihi, na anapoambiwa mtume tunaambiwa pia sisi. Watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Israil, likatimia neno la Mola wako. Neno gani? Ardhi lazima irithiwe na watu wema. Hiyo ni neno Mwenyezi Mungu aliliandika kabla hajaumba ulimwengu huu. Watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Israila bima sabaru, likatimia neno la Mola wako juu ya wana wa Israeli kwa kusubiri udhia wa Farao. Wadammarna ma kana yasnau firaunu wa qaumu, Allah anasema na tukayangamiza na tukayapoteza ma kana yasnau firaunu wa qaumu, yale ambayo Firaun alitumia rasilimali yake ya jeshi lake kuwapotosha watu na kutangaza uungu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadammarna ma kana yasnau firaunu wa qaumu wama kanu yarishun, na yale yote aliyokuwa ameimarisha Allah subhanahu wa ta'ala akayaangamiza kwa kumwangamiza Firaun katika bahari. Hiyo ndio hutuba yetu ya leo, na tukio hilo kwa kuwa limetokea mfano wa siku kama ya leo au siku kama ya jana, kwenye tarehe 10 leo ndio tukio lilotokea, kwenye tarehe 10 jana ni tukio ndio lilotokea, tukio ambalo lilimfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaambia umma wake pindi alipoingia Madina, alipowakuta Mayahudi wakifunga siku ya Ashura, siku ya tarehe 10, akiwaambia nyinyi Waislamu mna haki zaidi ya kufunga kuliko Mayahudi, kwa kuwa Mayahudi hufunga kukumbuka neema ya kuangamizwa Firaun. Wa idh najainakum min ali firaun yasumunakum sua aladhab. Allah anatuambia, anawakumbusha Mayahudi, wa idh najainakum min ali firaun, kumbukeni pindi nilipokuokoeni na nani? Na Firaun. Yasumunakum sua aladhab, akikuadhibuni adhabu kali, adhabu mbaya. Yudhabihu abnaakum wa yastahyu nisaakum, akizaliwa mtoto wa kiume katika wana wa Israeli anauliwa katika uchanga wake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo lake kuwa huwa linakuwa. Akazaliwa Musa ibn Imran. Baada ya kuzaliwa Musa ibn Imran akaweza kukua. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma Musa kwa Firauni, anamkumbusha Musa neema yake pindi Musa alipokuwa akiogopa kwenda kwa Firauni. Idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kamlinganie, kamwambie yeye siyo Mungu, yupo Mungu ambaye kamuumba yeye na kawaumba wana wa Israeli. Musa anaogopa kwenda kwa Firauni. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa, walaqad mananna alayka marratan ukhra, kumbuka Musa, wewe hukuwa sio chochote, kama sio hifadhi yangu ungekuwa tayari umeshakuwa umechinjwa. Walaqad mananna alayka marratan ukhra, na kumbuka tulivyokuneemesha wewe Musa, idh auhaina ila ummika ma yuha, pindi Tulipomfunulia mama yako Musa yale tuliofunulia, baada ya kuwa askari wa Firauni wanavamia katika majumba ya Mayahudi, wanatafuta mtoto aliyezaliwa, Allah akamfunulia mamake Musa amchukue Musa katika uchanga wake, anikdhi fihi fi tabuti fakdhi fihi fil yam, amtupe katika, amweke katika sanduku, kisha sanduku alitupe mtoni. Fakdhi fihi fil yam falyulqihi lyamu bisahil. Allah anasema tamaki lile sanduku aliyokuwemo Musa amezaliwa bado kitoto kichanga, falyulqihi lyamu bisahil, likaenda mpaka katika pwani ya mto. Yaakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, yule adui aliyekuwa akitaka kuwachinja wana wa Israeli na anayetafutwa ni Musa. Tamaki yaakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, akamchukua adui wako na adui wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Firaun, akamlea Musa ibn Imran. Yaakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini. Na wewe Musa, nimekuchagua mimi wewe Musa, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, nimekufanya kuwa ni mtu unayependwa zaidi kwangu, walitusnaa ala aini, na uishi chini ya usimamizi wangu, chini ya hifadhi yangu, hutokufa hutodhurika, upo chini ya hifadhi yangu. Idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu. Kumbuka tulipo mama yako alipomtuma dada yako, mama yako Musa alipomtuma dada yako afuatilie hilo sanduku linaenda mpaka wapi. Idh tamshi ukhtuk fataqulu hal adullukum ala man yakfulu wa qalat li ukhtihi qussihi, katika aya nyingine idh tamshi ukhtuk fataqulu hal adullukum ala man yakfulu farajanaka ila ummik kay taqarra aynuha wala tahzan, ili arudi kwa mama yako ampe bishara kwamba sanduku halijaenda mbali wala halijapelekwa na mafuriko, bali sanduku limefika katika pwani ya mto na limechukuliwa na watu tayari, limechukua na Firauni. Na akamchukua mke wa Firauni akisema asa an yanfa'na au natakhidhahu walada, huenda huyu mtoto atakuwa ni mtoto mzuri, tusimuue na tutamfanya kuwa ni mtoto wa pekee. Ni kweli wakamfanya Musa akalelewa katika familia kubwa. Idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'naka ila ummika kay taqarra 'aynuha wala tahzan wa qatalta nafsan, nakumbuka ulipoua mtu, fanajainaka min alghammi, wakitaka watu kuja kukuua, akaja mtu katika Aqsa al-Madina kuambia wanakuja kukuua, ukakimbia. Fanajainaka min alghammi wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyan thumma jita ala qadari ya Musa. Leo Musa umerudi hapa hapa kama nilivyokadiria. Wastana'tuka linafsi, nimekuchagua wewe Musa kwa nafsi yangu. Idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, hakika yeye kapindukia mipaka kwa kujiita yeye ni Mungu, kwa kutangaza yeye ni Mungu, katangaza uadui na mimi Mwenyezi Mungu niliyoumba. Musa anasema qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha, Mwenyezi Mungu sisi tunaogopa, sisi tunamuogopa Mwenyezi Mungu, huyu Firauni ni mtu mwovu, tunaogopa innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha, huenda akapindukia mipaka kwa kutuua au kutumaliza. Allah akamwambia Musa na Harun, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, msiogope, mimi niko pamoja na nyie, mimi niko pamoja na nyie. Asma'u wa ara, ninasikia na ninaona. Fatiyahu faqula inna rasula rabbik, wakamwendea Firaun Musa na Harun wakamwambia inna rasula rabbik, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako. Faarsil ma'ana bani israila wala tu'adhibhum, basi usiwachinje watoto wa Kiyahudi, usiwadhuru Mayahudi, usiwafanyie dhulma Bani Israili, waachie wawe huru, usiwafanye kuwa watumwa.
Faarsil ma'ana bani israila wala tu'adhibhum qad ji'naka biayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba'a alhuda, hakika sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, tumekuijia na alama ya utume kuonyesha kwamba sisi ni mitume kutoka kwa Mola wako, na amani ni kwa yule atakayefuata uongofu. Kwa kuwa Firaun katika maisha yake aliwaambia watu wake, ma alimtum min ilahin ghairi, mimi sijui kama nyie wanadamu mna Mungu mwingine tofauti na mimi. Kwa hiyo alipoijua na Musa na Harun wakisema kwamba wao ni watume na yeye Firaun sio Mungu, akastajabu, akaona ni jambo geni, akauliza qala faman rabbukuma ya Musa, mna mola wenu ni yupi tofauti na mimi? Wakamwambia rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, mola wetu ni mola ambaye a'ta kulla shay'in khalqa, ambaye kapa kila kitu umbile lake, thumma hada, kisha kakiongoza. Firaun akawa challenge, akawaambia fama balu alquruni alula, ilikuwaje mola wenu aje awatume sasa hivi? Siku zote mimi natangaza Mungu, sina mpinzani yoyote. Majibu yakawa qala ilmuha inda rabbi fi kitab, majibu yake yapo kwa Mola wangu katika elimu yake. La yadhillu rabbi wala yansa, Allah hakuna kinachopotea kwake wala hakuna kinachosaulika. Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan, Mola ambaye Firaun atakiwa muabudu ni Allah ambaye kaifanya ardhi kuwa ni tandiko, wasalaka lakum fiha subula, na akafanya ardhi, katika hiyo ardhi kuwe na njia, tena katika hiyo ardhi akaotesha mimea aina mbalimbali. Kulu warau an'amakum inna fi dhalika la ayatin liulil nuha, kaotesha mimea mbalimbali ambayo wewe Firaun unayedai ni Mungu huwezi kuishi bila kula, unategemea mazao ambayo ya mazao Allah anateremsha mvua kutoka mawinguni, yanaotesha mazao ambayo yanaliwa na watu katika ngano, yanaotesha majani yanayoliwa katika wanyama ambao pia unawategemea wewe kama kitoweo. Inna fi dhalika la ayatin liuli nuha, katika haya tunakwambia Firaun ni alama kwamba wewe sio Mungu na Allah aliyefanya haya ndiyo anastahili kuabudiwa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, katika hiyo ardhi Firaun ndio ulioumbwa wewe, na katika hiyo ardhi utarudishwa tena. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Lakini Mungu anasema walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba. Firaun baada ya mjadala mrefu kati yake yeye na Musa na Harun, wakimwonyesha alama nyingi za kuwepo Mwenyezi Mungu, na akashindwa mjadala wa kuthibitisha uungu wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba. Baada ya kuonyeshwa alama nyingi za kwa Mwenyezi Mungu, fakadhaba, akakataa, akamkadhibisha mtume Mwenyezi Mungu, wa aba, akakataa kwamba yeye ndio Mungu tu, ana rabbukumul a'la, yeye ndio Mungu wa juu. Kama Mungu Musa na Mungu wake, basi Mungu wa Musa kwa udogo, baada ya Mungu wa Musa kwa udogo, mimi ndio nitakuwa Mungu wake wa juu zaidi, yaani mimi ni Mungu wenu na Mungu wa Musa. Walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba. Majibu ya Firaun, qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Leo Musa umekuja wewe na ndugu yako na uchawi wako, sio na utume.
Ramsisi wa pili ambaye alikataa ujumbe wa Musa na kujitangaza kuwa Mungu. Yeye akakusanya wachawi wajuzi zaidi kutoka sehemu nyingi katika miji, kutoka Misri na maeneo ya jirani, ili kuja kupambana na Musa baada ya kuwa wameweka siku maalum watu wakusanyike waone jinsi gani Musa anavyoshindwa. Basi wachawi wakasema kumwambia Firauni, hakika sisi tutapata malipo ikiwa tutashinda. Akasema ndiyo, hakika mtapata malipo makubwa sana. Siku hiyo Qur'ani inatuambia wakaja wachawi wakamwambia Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Unasemaje? Uanze kuonyesha uchawi wako au sisi tuanze? Allah anasema fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Tahamaki, wale wachawi wameshikilia kamba, walipozitupa zile kamba na fimbo zao zikabadilika zikawa ni nyoka wanaokimbia. Allah anasema fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa akaona ni kitu cha ajabu kuona kamba zimebadilika zimekuwa ni nyoka wanaokimbia. Allah akamwambia Musa, qulna la takhaf innaka antal a'la, usiogope wewe leo ndiyo mshindi. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanau, basi tupa kilicho mkono wako wa kulia ambao ndio fimbo yako, itameza vyote hivyo walivyotupa wachawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Aya hii hutumika katika kutibu matatizo ya sihiri, matatizo ya uchawi. Huandikwa kwenye maji, huandikwa kwa kusomewa, wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanau. Na kwa yakini kila Muislamu anatakiwa aamini hivyo. Allah anasema, anamwambia Musa, wa alqi ma fi yaminik, tupa kilichoko mkononi mwako wa kulia, talqaf, kitameza vyote, ma sanau, uchawi wote ambao umetengenezwa na wachawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, ikiwa mtu amebeba tauhid kwa vyovyote vile, mchawi hawezi kufaulu vyovyote atakapokuja, yani mchawi hawezi kutoboa. Mungu ndo anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi hawezi kufaulu. Innama sanau kaidu sahir. Baada ya kutupa ile fimbo ya Musa ikameza takataka zote za wachawi. Baada ya kumeza ikabadilika ikawa ni nyoka mkubwa inaomeza nyoka wengine wadogo wadogo. Wachawi wakasema huu sio uchawi, hii ni haki. Faulqiya saharatu sujadan. Allah anasema faulqiya saharatu sujadan, pale pale wachawi wakaacha uchawi wakaporomoka kusujudu. Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu wa Musa, Mungu wa Musa na Harun. Sikiliza majibu ya Firaun, amantum lahu qabla an adhana lakum, mnamwaminije Mungu wa Musa kabla sijakuwapa idhini nyinyi kuamini Mungu mwingine tofauti na mimi mpaka niwape idhini. Innahu lakabirakum alladhi allamakum as-sihr, huyo Musa ndio mkubwa wenu aliyekufundisheni uchawi. Yaani wachawi wengine ni watu wazima, wanaambiwa mkubwa wenu ni kijana mdogo ambaye ni Musa. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falau qatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, basi nitawakata mkono na mguu upande upande na nitawasulubu katika magogo ya mitende, wala usallibannakum fi judhu'i nakhl. Lakini wachawi kwa kweli muamini Mwenyezi Mungu anasema, walimwambia Musa, walimwambia Firaun, faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, wewe hukumu, wewe unahukumu tu duniani. Inna amanna birabbina liyaghfira lana khatayana, sisi tumeshakataa uchawi, tumemwamini Mola wetu ili atusamie madhambi yetu ya uchawi tuliokuwa tukiroga huko nyuma. Wama akrahtana alayhi min as-sihr, hatutaki tena kuwa wachawi. Hapo Ndipo ambapo Mwenyezi Mungu, Musa baada ya kuona hali imekuwa ngumu baada ya Firauni kwa sulubu na kuendelea na maudhi makubwa, Musa akamuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, waqala Musa rabbana innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Ee Mwenyezi Mungu, hakika wewe Mwenyezi Mungu, ataita firauna wa malaahu, umempa Firauni na wapambe wake zinatan wa amwalan fil hayati dunya, umewapa mali nyingi, umewapa nguvu, wanafanya wanavyotaka, wanaamua leo leo nani afe nani awe mzima. Innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Rabbana liyudillu an sabilik, walipewa mali hizo hawazitumii kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu, wanazitumia kuwatoa watu katika njia wako. Rabbana tmis ala amwalihim, e Mwenyezi Mungu haribu mali zao. Washdud ala qulubihim, ifanye moyo yao kuwa ni migumu, wasikubali tena ujumbe wako. Fala yu'minu hatta yarau aladhaba alalim, hawawezi kuamini tena Firauni na wapambe zake na askari wake mpaka waone adhabu iliyokuwa kubwa. Allah anasema qad ujibat da'watukuma, nimekubali maombi yenu. Kisha Allah akamfunulia Musa, wajawazna bibani Israila albahr, akaiandaa bahari. Baada ya kuiandaa bahari, faatba'ahum Firaun wa junuduhu baghyan wa adwan. Musa akaenda mpaka alipofika katika bahari. Mbele kuna bahari, hakuna mitumbwi, nyuma Firaun anakuja. Bani Israili anasema inna lamudrakun, tumekamatwa tayari. Musa akasema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Adhkari hii au aya hii husomwa katika nyakati ngumu, nyakati unaona hakuna usaidizi, hakuna msaada wa kibinadamu. Alisoma adhkari hii Musa alayhi salam, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, hapana, niko pamoja na Mola wangu ataniongoza, nitapata njia. Mbele kuna bahari, nyuma Firauni anakuja. Allah akamfunulia Musa anidrib albahra, apige bahari. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darkan wala takhsha. Tena angalia maneno Mwenyezi Mungu alivyosifu katika Qur'an, yani fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan, yani bahari inajulikana chini na matope mazito, lakini ilipopigwa na fimbo ya Musa bahari ilipasuka. Tena Allah anasema yabasan, bahari ikakauka katikati. Hata kama wakipita Bani Israili wasiogope kuteleza kuanguka, akija Firauni awakute njiani. Allah anasema fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darkan wala takhsha faatba'ahum firaunu bijunudihi faghashiyahum min alyammi ma ghashiyahum. Baada ya Firauni kuwafuata, watu wa tarehe wameandika tarehe ya zamani, kusoma katika tarehe ya zamani kama katika tarehe Ibn Kathir kaandika, Firauni alipoona bahari imepasuka kwa amri ya Musa na wanajeshi wake wakaona jambo la geni, lakini yeye aliwamotivate, aliwapa hamasa akiwaambia undhuru ila albahari kaifa inshaqa biamri, angalieni bahari ilipopasuka kwa amri yangu. Yani anaendelea kuthibitisha upumbavu wake wa kujiita ni Mungu. Firauni akapita katika njia hiyo hiyo ya Musa mpaka Banu Israili wamefika katika wamevuka bahari wakafika katika ngambo ya pili. Musa anaona Firauni naye anapita katika bahari, anamfuata Musa, anatamani apige fimbo ili bahari irudi tena. Allah akamwambia Musa, watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun, hiyo bahari iache hivyo hivyo, bahari iache hivyo hivyo, hilo jeshi lote litangamia. Tahamaki Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na kwa huruma ya kuwahurumia watu wadhaifu, akayakutanisha maji yaliyokuwa yametengeneza mfano wa mlima mkubwa, mlima katikati njia. Allah anasema hata idha adrakahu algharaqu, mpaka alipofika sasa anazama Farao, akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, nimemwamini Mungu Muamini wana wa Israeli, wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Malaika Jibril anasema baada ya kuwa Farao yuhawil, anajaribu kutubu kurudi kwa Mola wake, Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntu adusu aturab min fami Firaun makhafatan an yudrikahu rahma, nilikuwa nikichukua ule udongo mzito wa baharini nikiutupa katika kinywa cha Farao ili asipate huruma Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alimjibu Farao baada ya kuwa ameona kwamba hakuna njia ya kuokoka isipokuwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu katika hatua zake za mwisho na kutangaza kumwamini Mungu wa Musa, Mungu wa ulimwengu. Allah akamwambia, alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sasa hivi bwana, alimwambia Allah kwa isihizai, alan, sasa hivi ndio unanikumbuka Farao. Waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, uliasi kabla na ulikuwa miongoni mwa watu wa mafasidi, wenye kufanya ufisidifu. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, basi wewe utakuwa mfano, tutauokoa mwili wako, watu wote wenye tabia kama zako watakuja kuushuhudia mwili wako, ili ni bishara, litakuna liman khalfaka aya, kwamba ili iwe ni bishara. Wewe unaonaje kama mwili wa Firauni usingeokolewa? So angesema ni Mungu atarudi tena, huyo alipotea. Lakini Allah aliokoa mwili wa Firauni. Hata wana wa Israeli watulie imani zao, wajue kweli Mwenyezi Mungu yupo na Firauni ndio huyu kapotea, na watakaokuja katika vizazi na vizazi wajifunze kuacha kibri na kuacha inadi katika ardhi. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibiha allati barakna fiha, kisha tukawarithisha ardhi baada ya kuangamizwa kwa Firaun. Allah wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardh. Allah anasemaje? Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardh. Hebu angalia hizo aya katika Qur'an. Aya hizo zinashuka kwa masahaba walikuwa wakiadhibiwa. Zinashuka kwa masahaba walikuwa wakiadhibiwa, wanaambiwa yale ambayo yaliwakuta wana wa Israeli wakati wakichinjwa, walipitia hayo na Allah akawaokoa. Wanajaluhum aimma wanajaluhum alwarithin. Au aya hizo zinashuka kwa ajili ya Khubayb bin Arat, wakina Khubayb na kina Ummu Sumayya walikuwa wakiadhibiwa. Ndio maana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yeye na kina Uthman na Ali katika ijma'u sahaba wakaona mwaka mpya wa Kiislamu uanze mwezi wa kwanza, uanze katika tarehe ambayo unapatikana mwezi Muharram, kwani mwezi wa Muharram ni bishara ya ushindi kwa watu waliodhulumiwa. Kama Allah aliwanusuru watu wa Bani Israili, hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atanusuru wengineo ambao tayari wamedhulumiwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wenye kuona haki na wenye kuifuata. Tunaomba Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin amirul mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amirul mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa man istahya alayhi malaikatur rahman amirul mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa an asadillahi al-ghalib amirul mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa man baqiyatu as-sahabati ajma'in. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatik wa azaim maghfiratik wal fawza bil jannati wan najati minan nar. Allahumma ahsin aqibatna fi umuri kulliha wajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala daynan illa qadaytahu wala maridan illa shafaytahu wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi